Mambo ni aje mwanafamilia na mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo, it's another time, ni muda mwingine mzuri ambao sisi kama Goja Media kazi yetu ni kukuletea zile habari ama tetesi ambazo zimegonga vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii. Yes, na moja kati ya habari ambazo tunakuletea hivi sasa ni kuhusu usajili ndani ya kikosi cha Young Africans. Yes, mabingwa hawa wa Tanzania mara tano mfululizo. Young Africans bwana, inaonekana kuwa itaendelea kuwa tishio kubwa sana nchini Tanzania baada ya kufanya usajili mkubwa sana, baada ya kufanya usajili babalao. Young Africans wanaendelea kutunisha misuli wakionyesha kufanya usajili mkubwa sana, na moja kati ya habari ambazo zinawachanganya ama zinawapa pressure watani wao wa jadi Simba Sports Club ni huu usajili ambao wamefanya. Wamesajili ma MVP. Young Africans wamesajili ma MVP. Hey, noma sana, inaonekana msimu ujao itakuwa noma sana. Sasa hatujui Young Africans wanataka kuendelea kutunisha misuli mbele ya Simba Sports Club ama itakuwaje, lakini kiukweli tusiwe wanafiki, Young Africans wamefanya usajili mkubwa sana. Tunaona baadhi ya wachezaji wakubwa sana kutoka nje ya Tanzania, lakini pia hapa hapa Tanzania wamechukua wachezaji wazuri sana. Yes. Hapa kuna baadhi ya wachezaji ambao naweza nikakutajia wamejiunga na Young Africans. Nikianza kwanza na wachezaji ambao ni wa ndani, kuna huyu mchezaji anaitwa Mohamed Musa, huyu ametokea kule Mashujaa, lakini kuna Juma Isa Abushiri, lakini pia kuna Hussein Mihambo. Yes, kuna Abdul Nasri Mohamedi, lakini pia kuna sasa hawa wachezaji ambao wametoka nje ya Tanzania, Hussein Zakoani, oya bonge la mchezaji, Albert Kangwanda, halafu kuna huyu mchezaji anaitwa Sheikh Ibrahima Tule, oya anaonekana kama mchezaji fulani hivi la Manchester United ama Liverpool huko. Young Africans wanaonekana kama wataendelea kutunisha misuli mbele ya Simba Sports Club. Huu usajili unaonekana ni usajili babu kubwa sana, na wote tunakumbuka kwamba Young Africans inapofika swala la usajili hawajawahi kupoa kabisa. Yes, Engineer Hersi Said anaendelea kuonesha kwamba yeye ni intelligent kiasi gani, kwamba yeye ni mtu ambaye anafanya kazi zake makini. Mtu wa scouting huyu ambaye anahusika na kuleta wachezaji anaendelea kuonekana kwamba ni mtu wa maana sana. Na Young Africans niwakumbushe tu, sio kwamba ni wachezaji tu. Young Africans wamesajili kuanzia benchi la ufundi. Kabla ya kuleta wachezaji, Young Africans walionekana kuanza na benchi la ufundi ambalo kila idara walisajili mtu, yani kila idara, imagine amesajiliwa hadi mtu kwa ajili ya mipira ya kutengwa, imagine. Hii inaonyesha kwamba ni kiasi gani ambavyo hii timu ya Young Africans wako makini sana na wanajua nini wanachokifanya kuelekea msimu mpya wa 2026 2027. Yani kila idara imesajiliwa mtu, kila idara ina mwalimu wake. Kuna idara mwalimu kwa ajili ya mipira ya kutengwa, lakini pia mwalimu kwa ajili ya kona, lakini pia mwalimu kwa ajili ya penalty. Oh, what? Young Africans wanaonekana kuwa noma sana. Sasa maswali ni mengi sana kwamba je, hawa wachezaji ambao wamesajiliwa ni kweli yaliyomo yamo? Kwa maana hatujashuhudia ama hatujaona, kwa maana wachezaji wa Young Africans bado wapo kabatini, hatujaona maajabu. Ni kweli anaweza akawa ni mchezaji mzuri kutoka huko kwao, lakini akafika hapa ligi ikamkataa, kwa maana tumeshuhudia wachezaji wengi wakitoka huko nchini kwao wakiwa ma MVP, wakiwa wachezaji wazuri, lakini walipofika hapa mambo yakawa ni magumu sana. Mimi na wewe hatujui. Kikubwa ni kwamba tuendelee kufuatilia channel yetu ya Goja Media tupate taarifa kamili, lakini pia tuendelee kufuatilia michezo ama habari za michezo tuweze kujua kwamba nini kitajiri ama nini kitaendelea ndani ya Young Africans kwenye msimu huu mpya wa 2026 2027. Lakini moja ya tetesi ambayo bado haina uhakika ni kuhusu mchezaji huyu ambaye alikuwa anahusishwa kujiunga na klabu ya Young Africans akitokea kule Al Ahly, Al Hilal, I mean Al Hilal, bado haijajulikana kama kweli amejiunga na klabu ya Young Africans. Huyu si mwingine bali ni Huyu mchezaji anaitwa nani? Oh, nimemsahau. Oh my God, mtanikumbusha hapo kwenye comment. Huyu mchezaji ambaye anahusishwa sana na klabu ya Young Africans kutokea kule Al Hilal. Ni mchezaji gani jina lake? Mtanikumbusha hapo kwenye comments. Lakini hatujapata uhakika kama kweli amesajiliwa, amehifadhiwa ili aje kutambulishwa kama surprise ama la. Tuwekee komenti yako hapo kwamba wewe unaonaje atasajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans, kwa maana yule sio tu mchezaji, ni mchezaji mkubwa sana, ni mchezaji wa gharama kubwa sana, lakini Young Africans hawawezi kushindwa kitu kama wamewachukua ama waliwachukua wachezaji kama kina Stephane Aziz Ki, wachezaji kama kina Fiston Mayele, hawawezi kushindwa kumchukua mchezaji kama huyu Kurumugisha. Kwa hiyo mimi na wewe tuendelee kuitegea masikio channel yetu ya Goja Media, kwa maana hapa ni sehemu pekee ambayo unapata ukweli na uhakika, ama unapata zile tetesi za ukweli na uhakika. Yes, it's another time. Na kukumbusha tu, make sure una subscribe, lakini pia una turn on all notification ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata update zetu pindi tu tunapokuwekea hapa. Bye bye.